Jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. No. Unategemea kuoa lini? Unategemea kuoa lini?
Bado.
Bado eh? Kwake. Baba mzazi yuko wapi? Kwa sababu simuone kwenye ulimwengu wa roho.
Amefariki. Amefariki.
Baba mzazi amefariki.
Ndio.
Pole. Kuna mtu ana herufi F, herufi F, herufi F. Fredrick nani? Fredrick.
Babu yangu.
Eh?
Baba.
Babu yako.
Ndio.
Babu yako ni Fredrick.
Ndio.
Hayupo naye.
Ndio.
Naye hayupo.
Ndio.
Huyu Fredrick ni ndugu ni babako.
Ni baba baba wa baba.
Ni baba wa baba, baba wa baba. Haleluya.
Ndio.
Mungu anakwenda kufungua maisha yako ndugu yangu. Umenisikia?
Ndio.
Na usihofu.
Ndio.
Ukisimama na Mungu utamtumikia Mungu.
Amen.
Unasikia ninachokisema hichi?
Ndio.
Ukisimama na Mungu vizuri utamtumikia Mungu.
Amen.
Na iona neema ya Mungu kwako. Na hakuna mtu amekwambia habari za kumtumikia Mungu.
Hapana, ila wakati mwingine napata nafasi kwenye mazoezi nafundisha.
Ah, kuna nafasi, kuna wakati sogea huko mbele kwanza nikuombea hapa. Hebu chapia Yesu makofi mazuri.
Prophesy.
Ni mara yako ngapi unakuja hapa ndugu yangu? Ni mara yako ngapi unakuja hapa?
Nilikuja Jumapili iliyopita. Kwa mara ya kwanza nilifika Jumapili iliyopita.
Ah, Jumapili iliyopita ulikuja kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hatujawahi kuongea chochote.
Hapana.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Lakini naona kanda ya ziwa, Kagera, Kagera.
Mimi natokea Kagera.
Prophesy. Ah!
Piga Yesu makofi mazuri.
Power.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Unatokea Kagera.
Ndio.
Hatujawahi kuongea hata siku moja.
Hapana Hapana
Mungu anakupenda. Kwa nini Mungu ananiambia kuna kitu ambacho kuna roho ambayo ilikuwa inatembea kwenye familia yenu?
Ndio.
Ni mambo ya kimila, mambo ya matambiko. Na walikuwa wanatambika sana.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Na hiyo ni changamoto.
Ndio.
Kwenye ulimwengu wa roho ninaona udongo mwekundu. Kwenu naona udongo mwekundu. Alafu naona kuna shamba, yani kuna nyumba, alafu kuna katikati ya shamba. Nyumba katikati, I don't know unaelewa ninachokisema?
Ndio.
Kuna nyumba katikati ya shamba. Nisio naelewa ninachokisema?
Nakuelewa, ndio.
Ni maeneo, ni mazingira nyumbani kwenu huko.
Ndio, ndio.
Ndivyo ilivyo.
Ndio.
Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Tena nikwambie, kuna kitu ambacho nakiona ndani yako ni utumishi, lakini wewe unajichukulia tu kawaida, unajichukulia tu poa. Lakini unatakiwa ukae mahali ujifunze. Na unasema ukikaa vizuri na Mungu, Mungu utafanyaje? Utamtumikia Mungu. Maana utafanya kazi ya Mungu. Utafanya kazi. Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Ngoja nikwambie, simama na Mungu kweli kweli.
Ndio. Amen.
Jaribu kabisa. Kuna wakati Mungu, kuna level Mungu anakupeleka. Na leo ni Jumapili ya viwango vingine. Anakuja mahali hapa leo anakutana na neno lake kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kaa ujifunze huduma, utafika mbali kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amina, amina.
Namba 7, namba 2. Alafu namba zinakataa. Mko wangapi? Kwa nini namba zinagoma goma?
Tuko saba.
Ah, haleluya.
Prophesy.
Kwa baba na mama mko wangapi?
Tuko saba.
Eh?
Saba.
Kwenye ulimwengu wa roho naona namba 7, namba 2. 7 naiona lakini 2 siwaoni. Mlitakiwa mwe zaidi ya 7. Lakini kuna watoto wawili siwaoni. Mimba 2 sizioni, hazipo. 7 zipo, lakini 2 hazipo.
Ndio. Unachokisema ni ukweli kwa sababu kuna wawili niliambiwa walifariki kipindi cha zamani.
Prophesy. Shangilia Yesu.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Sema by fire, by power.
By fire, by power.
That's why nimeona namba 7 alafu namba ngapi?
Namba 2.
Namba 7 naiona, lakini namba 2 naiona pembeni.
Ehe. Oh yes.
Ndio maana nimetenganisha. Sikia nikwambie, huyu akitulia na Mungu vizuri ni mwalimu mzuri wa neno.
Amina.
Hajapata tu mtu wa kumsimamia. Wewe unaelewa sawa sawa? Simama na Mungu vizuri, utafika mbali. Utafika.
Unachokisema mtumishi ni sahihi kwa sababu mpaka sasa hivi kuna masomo mengi nimeyatunga yako nyumbani nimeshayaandaa.
Bwana Yesu, huduma ndani yake inafunguka. Vipawa vinafunguka. Waliofunga kipawa chake. Kazi, acha, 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 kazi, fire. Acha mara moja. Madhabahu za ukoo, maagano ya ukoo. Mwisho leo. Mwisho leo. Mwisho leo. Kazi. In the name of Jesus, huduma.